Mpango yangu na nia yangu ni kubadilisha hii Kenya. Hii Kenya haiwezi kubadilishwa kiholela, haiwezi kubadilishwa kwa kupigiwa makofi. Kuna wengine hapa wananiambia ati niendelee kupigiwa makofi. Mimi sihitaji makofi. Sijui kama tunaelewana. Kuna kazi ingine itafanyika bila makofi, si ndio? Nyinyi ambaye mnatafuta makofi, endeleeni kutafuta makofi. Wale mnatafuta umaarufu, endeleeni kutafuta umaarufu. Najua hao watu wengine ni wageni, wamefika juzi kwa hii siasa. Si mimi nimekuwa around hapa, eh? Kama wewe ni mtu umefika hapa 2-3 years ago, endelea kutafuta makofi. Mimi sitafuti makofi. Mimi natafuta vile Kenya hii nitabadilisha, kwa sababu kubadilisha hii Kenya imechelewa na imecheleweshwa na viongozi ambao hawana uwezo wa kuamua vile Kenya itasonga mbele. That is the problem. The problem of Kenya is not that we don't have a plan. Is not that we don't know what we should do. The problem of Kenya is that there aren't enough leaders with the capacity and the courage to implement the plan that will change our country. Believe you me, good people, I intend to do exactly that. Kwa sababu mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega. Kwa hii uchaguzi ambaye ilipita hapa juzi, kwa ile manifesto ya Kenya Kwanza tulikuwa na program ya housing. Sawa? Kwa ile manifesto ya Azimio tulikuwa na program ya housing. Si ndio? Sasa nawasikia mtu mmoja hapa ananiambia wachana na mambo ya housing. Na yeye mwenyewe alichaguliwa kwa Azimio na Azimio iko na housing. Sasa wewe